Kuna vitu vinne ambavyo naweza nikakumbusha tumpokee mgeni wetu kwavyo. Usikosi hivi vitu kujiandaa kwavyo, kama pako uwezo wa kujiandaa kwavyo. Ni vitu ambavyo Ramadhan anapokelewa kwavyo, ni vitu vizuri. Arfuha tara ila mustanshiqiha kadha sukari yuhda fadhuqi, ndio vile ambavyo tumeita kwenye muhadhara wetu ubi, vinanukilia vizuri, ndivyo gisi sukari ya kutolewa zawadi ionje. Kitu cha kwanza tukufu Islam, alfarhu shadid. Kitu cha kwanza ambacho tunastahili kumpokea mgeni wetu, kufurahi sana, tuwe na furaha kubwa ya kuona Ramadhan imeingia. Ramadhan tunataka kuidiriki. Unajua kwa nini? Nataka nikufichulie kwa nini tufurahi. La kwanza tufurahi kwa sababu Allah tabaraka taala katupa umri ambao umetuwezesha kufika katika mwezi mtukufu. Yaani sisi huyu umri wetu Allah akitujalia sote tukafika siku 16 katika Ramadhani, inabidi tuwe na furaha sana. Kwa nini? Liyakuna fursa lana liraf'i daraja, kwa sababu ukiingia Ramadhani ni fursa ya wewe daraja yako kupanda juu. Peponi watu wako kwenye darajati tofauti. Wewe kama daraja yako kwa amali zako peponi ilikuwa ni sehemu fulani, kwa hii Ramadhani hii basi utaongeza daraja ya juu. Kwa hiyo Ramadhani utaongeza daraja ya juu. Hadithi Sheikh, mtu amekufa kwenye jihadi, watu wawili wameingia katika Uislamu, watu wawili waliingia katika Uislamu. Walipoingia katika Uislamu, ule wa kwanza akawa amekufa, lakini mmoja hakwenda kwenye jihadi. Wa kwanza akawa ameingia kwenye jihadi akafa, mmoja kuingia kwenye jihadi. Yani huyu alidiriki jihadi lakini hakupewa umri wa kufika kwenye Ramadhani. Wa pili akapewa umri akafika kwenye Ramadhani akafa. Wakamuuliza Mtume kutoa watu wawili, nani kwenye daraja ya juu? Akasema yule mwenye amediriki Ramadhani iko daraja ya juu kuliko aliyekufa kwenye jihadi. Kwa hiyo tupa Islam hii inatupa faida kwamba kupewa umri ukabahatikiwa kufika kwenye Ramadhani ni fursa ya wewe kupandisha daraja yako, ni fursa ya wewe kupandisha daraja yako. Wa ziyadati alhasanat, pia ni fursa ya kuzidisha thawabu, ni fursa ya kuzidisha thawabu. Wa tilawati alayat, fursa ya kusoma aya za Allah tabaraka wa taala. Shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndanimo Qur'ani imeshushwa. Waduau fi sajidat, waduau fi sajadat, ni fursa ya sisi kuomba dua kwenye sijida. Wa ikhlas alibadat, na kumwabudu Allah kwa ikhlas. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi ballighna Ramadhan, tufikishe Ramadhani. Mshairi mmoja aliimba maneno mazuri akasema, ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi rajabi hatta asa rabbahu fi shahri shaban laqad adallaka shahru as-sawmi ba'dahuma fala tusayyiruhu aidan shahr ya siyami. Ewe ambaye hujatosheka na kufanya madhambi kwenye mwezi wa Rajab, umeendelea mpaka kwenye mwezi wa Shaaban, basi jua tunaingia kwenye mwezi wa Ramadhan, usiufanye pia ni mwezi wa kumwasi Allah. Watlu lqurana wasabbih fihi mujtahidan fa innahu shahru tasbih wa Quran. Kwa hiyo huu mwezi wa Uislamu ni mwezi wa sisi kusoma Qurani sana, kumdhukuru Allah sana na kujitahidi kwa hilo, kwa sababu ni mwezi wa dhikri na Qur'an. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, sahabiyul jalil, ilikuwa ikifika Ramadhani anawasha mataa. Ukisikia mataa kwa leo hautaelewa. Zamani watu walikuwa wanaishi bila mataa.
kutokana na uchache wa mataa na uchache wa mafuta yani ya kuwasha taa. Sasa walikuwa hawatumii mataa isipokuwa kwa jambo likubwa usiku, jambo likubwa ndio wanatumia mataa. Ilikuwa ikifika Ramadhani, Umar anaweka mataa msikitini. Msikiti wa Mtume ulikuwa una mataa, wanasali tu ni sala magharibi, Aisha, wakati mdogo, alfajiri, wakati mdogo, hawahitaji mataa. Lakini ikiwa ikifika Ramadhan, Umar alikuwa anaweka mataa wakati wake huyo mataa. Kwa nini? Wataikaa kisimamo kirefu mule wakimwabudu Allah tabaraka taala. Kwa hiyo tukufu Islam, nikupe taswiri kidogo ya mataa wakati wa Mtume ili unielewe ninachomaanisha. Umar siku moja yuko ndani kwenye Bait Mali Muslimin, anapiga hesabu ya mali ya Uislamu, aliwasha taa kwa sababu piga hesabu inahitaji mataa. Ameingia Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, Umar anazima mataa, Umar anazima taa. Ali anamwambia kwa nini? Anaambia niambie haja yako, ikiwa ni haja ya Waislamu niendelee na washa taa, ikiwa ni haja yako wewe na mimi nizimishe, nisitumii mafuta ya Waislamu kwenye haja zetu za Waislamu, nisitumii mafuta ya Waislamu kwenye haja zetu mimi na wewe. Yani hii inaonyesha yani uchache wa mataa kile kipindi, mpaka Umar anazima taa kwa mtu ambaye inategemewa kuwa kiongozi baada yake. Tasawara, anakuja mtu kutembelea, unamheshimu, akishafuna anazimisha mataa, anaogopea umeme, nafanya budget, atakuona kama hakuna mbakhili kama wewe. Lakini kwa sababu hii ni mali ya Uislamu, Umar kaonesha umuhimu wa mali ya Uislamu. Kwa hiyo Ramadhan anawasha mataa. Nimekusudia nini hapa katika Umar? Kwa Umar akawakusanya watu kwenye tarawih. Ndiyo mtu wa kwanza alianza kuwasha mataa msikitini kwenye tarawih, watu wanasoma Qur'an. Baada ya Umar kufa, sunna ikaendelea. Ali anaingia msikitini, anasema hii dua, nawwara Allahu laka ya ibn al-Khattab fi qabrika kama nawarta masajid Allah bil Qur'an. Na kuombea dua mtoto wa al-Khattab, Allah tabaraka taala anawirishe makaburi yako, anawirishe kaburi lako kama jinsi ulivyonawirisha misikiti ya Allah kwa Qur'an siku ya Ramadhani. Kwa hiyo watu wa Islam, hii inatuonesha kwamba katika sababu za sisi kupata nuru kwenye kaburi letu ni kunawirisha hali yetu ya ibada ya siku ya Ramadhani. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tutapokea Ramadhani ni furaha na maandalizi, ni dalili ya furaha. Kitu cha pili, kathratu qiraati. Huyu wakati huyu tuipokee Ramadhani kwa kusoma Qur'ani sana. Huyu wakati tuko yemo ni wakati wa kusoma Qur'ani. Tuko mwezi gani? Tuko mwezi gani? Mwezi wa Shaaban. Huu mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu ya kupokea Ramadhani. Masalafu salih ndio kwa anasema idha dakhala Shaaban hadha shahru al-Qur'an. Shaaban ikiingia wanasema hii Shaabani ni mwezi wa Qur'an. Haya ni maneno ya masalafu salih, akiwepo Habib bin Abi Thabit. Amr bin Qais rahimahullah kana idha dakhala Shaaban aghlaqa hanutahu. Huu jamaa katika masalaf ilikuwa Ramadhani, Shaabani ikiingia anafunga duka lake. Alikuwa hali huduma yake haipati isipokuwa kwenye duka. Anafunga duka, anakula vipi? Alikuwa anafunga duka lake kwa sababu ya Shaaban na Ramadhani. Kama hivi leo wewe unaomba likizo kazini kwako kwa sababu ya Ramadhani, mashaallah, likizo yako wewe ni nzuri, sio kama ya Amr bin Qais. Amr bin Qais akifunga duka lake, hali tena hali yake itakuwa ni duni, hali yake itakuwa ni nzito, yale yale alikusanya madogo ndio atakula. Lakini wewe ukiomba likizo kazini kwako utapewa mshahara, tena mshahara uliokamilika.
Lakini wengi wetu hatufanyi hivyo, tunachukua mshahara kwenye soma, tunachukua likizo kwenye soma, mwishoni kule ndio tunachukua likizo kwenda kwenye jua kula raha. Akisha Ramadhani inakuwa ni stress, Ramadhani yetu inakuwa ni stress, hauwezi ukasali usiku uko nakimbizana kesho nitatumika sijui. Hiyo ndio Ramadhani yetu sisi, kinyume na masalafu salih. Huyu ni Amr bin Qais, kana idha dakhala Shaaban aghlaqa hanutahu, ilikuwa ikiingia Shaaban anafunga duka. Kwa nini? Watafaragha liqiraati alqur'ani fi Shaabani wa Ramadhani, anafunga duka kwa sababu asome Qur'ani kwenye Shaabani na Ramadhani. Ya Amr, ndio wakati wetu sisi uone. Wewe ulikuwa unafunga duka Shaabani na Ramadhani, sisi hata Ramadhani tunashindwa. Ajib wa gharib. Kwa hiyo tupo Islam, kama umeshindwa kuchukua likizo, basi usishindwe kuupa mwezi huyu heshima zake na utukufu wake kwa kisomo cha Qur'an, hasa nikikusudia mwezi wa Ramadhani. Wa Shaaban ukiweza ni mwezi wa Qur'ani kabisa na wenyewe, na Qur'ani ya Shaaban kwa sababu ya maandalizi ya Qur'ani ya Ramadhani. Watukufu wa Kiislamu, Qur'ani ni katika ibada jalaila, ni katika ibada tukufu wallahi, ni katika ibada zinamsababisha mtu anakuwa na uso mweupe, uso uliong'aa, uso uliong'aa, unazungukwa na malaika. Qur'an, Sheikh, msikilize Usaid bin Hudayr, huyu ni sahaba mwema. Siku moja kunasoma Qur'ani usiku Madina, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Madina wakaona juu mbinguni sawa na nyumba yake kuna vitu vyeupe viko vinashuka, na yeye yuko ndani. Nyumba za wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kama leo, ni kama vile gisi unaona nyumbani, anasalia uwani kwa kuogopa asi wauzi watu ndani. Sasa akisalia uwani, maana yake anaona mbinguni, akawa anaona mbinguni vitu vyeupe vinatoka, na watu wakaamka Madina, wanaona kuna vitu vyeupe viko vinashuka kutoka mbinguni, na yeye anaviona vinakuja kwenye nyumba yake. Akiacha kusoma vinasimama, akiendelea soma vinashuka, vinashuka mpaka vinataka kukurubia nyumba yake kutoka mbinguni. Watu wote wakaja wakaamka, watu wote wakaja kwenye nyumba yake, wakamuona Usaidi, wakamwambia Usaidi, wenyewe tunaona unaviona, kama na mimi naona. Wakawa na uoga, akawa ameacha kusoma Qur'ani, wote wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamhadisia Mtume, Mtume naye akapiga jicho akaviona, akamwambia wale ni wa malaika, na ukiendelea unasoma watashuka mpaka chini kwa nyumba yako. Hadithi sahihi alipokea Imam Bukhari. Sheikh, hii ni kuonesha uzito wa Qur'an. Tasawwar, watukufu wa Islam, unaona haya mambo ya ghaibia, haya mambo ambayo tuyaoni sisi ni mambo ambayo wanadamu tuliumbwa kwa logic. Wanadamu tumeumbwa kwa logic, yaani kitu ambacho unakidiriki ndio unakipa umuhimu, kitu ambacho ukidiriki huwa ukipi umuhimu. Na ndio maana Allah alipotujua hivyo akatuambia alladhina yu'minuna bil ghaib, akatuficha pepo moto, akatuficha ili waingie motoni watakaoingia, waingie peponi watakaoingia peponi. Lakini ingekuwa Allah anatuonesha pepo, hakuna mtu angeingia motoni, hakuna mtu angekuwa mfanya maasi. Ingekuwa Allah anatuonesha pepo, bwana, pepo ndio hii, au kila kama jinsi ilivyo duniani, ukienda kazini mwisho wa mwezi unapokea hela yako, unaipata kabisa, unachekelea. Ndio unaona watu, hakuna mtu mhalifu kwenye kazi, ni watu wa kuhesabika. Kila mtu kwa nidhamu kwenye kazi yake. Na akhera Allah tabaraka wa taala, ungekuwa umefunga Shaabani, siku moja unafunga, malipo yako unapewa mwisho wa mwezi. Ramadhani ikiisha unapewa mwisho wa mwezi. Nani angekuwa anafanya upuuzi kwenye Ramadhani na Shaabani? Hakuna. Lakini huda lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, uongofu kwa wacha Mungu wanaoamini wasioyaona wasioyajua. Kwa hiyo Islam, jitahidi anayokuambia ufanye kwamba ni iyanan mahsusan, unayaona kwa jicho, unayashika, utafaulu wallah. Kwa hiyo Hichi kisa cha Usaid bin Khudayr kinatupa umuhimu na umakini wa sisi kuwa wengi wa kusoma Qur'an. Watukufu wa Islam, jambo la tatu ambalo tutapokea kwalo Ramadhan katika huyu mwezi tunalihitaji kathratu sawm, kusaumu sana. Aisha radhiallahu anha anasema lam arahu saiman min shahrin qat akthara min siyamihi min Sha'ban, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anaswaumu swaumu nyingi kwenye mwezi kama Shaaban. Kana yasumu Shaabana kulla, alikuwa anaswaumu Shaabani yote. Yasumu Shaaban illa qalila, anaswaumu Shaabani yote isipokuwa kidogo. Huyu ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswaumu Shaabani yote isipokuwa kidogo, ndio maana ya yote isipokuwa kidogo. Kwa hiyo tukichukua alikuwa anaswaumu Shaabani yote isipokuwa kidogo, maana yake alikuwa anaswaumu siku 25. Kwa hiyo Shaabani anaswaumu siku 25. Ubaya tu ni wewe usiunganishi na Ramadhani. Ukienda ukashuka mpaka kwenye 20, naam, ni nyingi, basi ndio umeshindwa. 15 na zenyewe ni sawa. Je, sisi tunafanya hivyo? Sisi tunafanya hivyo, tunaswaumu. Swaumu huku Ulaya watu wameshika kama ni ngumu, ni mawe. Watu wasaumu shekhe, bali hata Ramadhan watu wasaumu. Mtu anakwambia anaumwa tumbo Ramadhan. Sasa vipi Shaaban? Na ndio mtu akisikia una swaumu anakushangaa, umeswaumu nini Shaaban? Ah, mbona Ramadhani je, anakushangaa kwa sababu Ramadhani kwanza ni ngumu kwake. Kwa hiyo tupo Islam, Shaabani ni mwezi wa kusaumu. Leo tuko tarehe takriban 12, kuna tarehe zinaonyesha 11, 12 leo ndio tuko. Tumefunga siku ngapi sisi? Mtu mwenye hajafunga hata siku moja ajifikirie vizuri na azingatie haya yanayokuja huko mbele. Anza kauliza mwenye kuuliza, sasa hikma iko wapi ya kufunga Shaabani? Sisi tunangoja tu Ramadhani ambayo ni faradhi. Pako hikma badania na shar'iyya kufunga Shaabani watukufu Islam, pako hikma ya kimwili na kisheria. Ama hikma ya kimwili, chukua hizi hikma kama nne. Hikma ya kwanza ni mazoezi ya Ramadhani. Shaaban ni mazoezi ya Ramadhani. Kivipi? Ukienda kucheza mpira huna mazoezi, utatoka cheville au genou. Na ukiingia Ramadhani hukufunga Shaaban, ndio pale unasikia mtu siku ya kwanza, yama nimekunywa maji nimesahau, tuko Ramadhani, kumbe ana mazoezi, ndio genou hiyo na ndio cheville. Au pale ukutana mtu ameswaumu mpaka unamuonea huruma, eh bwana, ndugu yangu, swaumu imekuweka patabani, yani mtu uko vibaya kweli, anangoja tu, unaona kama anangoja tu saa ya kufuturu. Au unakutana mtu anakasirika, mtu anasikia njaa mpaka anakasirika. Ndugu, mbona unafoka foka sana? Ana njaa, ana njaa. Kwa nini hakuwa na mazoezi? Au unakutana mtu mwingine, yani anakuwa anataka Ramadhani iishi, yani Ramadhani, yani anaichukia Ramadhani kweli. Hawezi kukwambia Waislamu wasioniambie eti umekufuru, lakini kwenye nafsi yake anaona kama inambana. Kwa nini? Mazoezi hukufanya. Sasa Shaaban ni mazoezi. Unajua mtu akasema mimi nakuwa nafunga lundi, jeudi, beba, haitoshi kwenye mazoezi ya Ramadhani, wallahi haitoshi, kwa sababu ukishazoea kufunga lundi umesha kuwa kwenye akili kwamba unafunga kesho unakula. Lakini sasa Ramadhani Unafunga siku za kufatana, unafunga sikia iko tofauti na ile swaumu ulikuwa unazoea. Huyo ni kwa yule mwenye anafunga lendi na jeudi, anafunga Jumatatu na Alhamis, afadhali na bebwa. Sasa yule mwenye hafungaji naye hizo Ramadhani anatoka ni mchezaji ameumia vibaya sana. Unasikia mtu ikifika Ramadhani ya mwisho mwisho anatoka jasho, anasema da, kwani nimetaka kufa. Ramadhani inakuwa ni ngumu, ai sio ngumu wewe kufanya mazoezi. Kwa hiyo hiyo ndio hikma ya kwanza Mtume kuswaumu sana kwenye Shaabani, ili Ramadhani inafika inakuwa tu kama ni yale yale, jambo la kawaida. Unakuwa unaona Ramadhani kitu cha kawaida. Ndio hapo unakuta na mtu anafanya kazi zake kama kawaida kwenye Ramadhani, anasoma Qur'ani vizuri, anafanya dhikri vizuri, anaswali sala za tarawih vizuri. Sio yule mtu Ramadhani ni kulala, analala, mtaniamsha saa iftari, saa iftari ndio mnamamsha, anakula iftari. Yaani ikifika tu kesho analala, anaogopa njaa, hataki kupambana na njaa. Kwa hiyo hiyo ni hikma ya kwanza. Na hikma ya pili watukufu wa Kiislamu ya sisi kuswaumu kwenye Shaaban ni pale penye Mtume sallallahu alaihi wasallam Usama ibn Zaid alimuuliza, ya Rasulullah, lam araka tasum min shahri min ash-shuhur ma tasum min Shaaban. Mtume, sijawahi kuona unaswaumu mwezi sana kama jinsi unavyoswaumu kwenye Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Usama, dhalika shahr yaghfulu an-nasu anhu baina Rajabin wa Ramadhan. Mwezi wa Shaabani ni mwezi watu wengi wanakuwa wanaghafilika, wanaupuuza, uko baina ya Rajab na Ramadhan, kwa sababu Rajab ni mwezi mtukufu, Ramadhan ni mwezi mtukufu. Sasa Shaaban ni sio mwezi mtukufu. Sasa mtu akishamaliza kupambana na mwezi wa Rajab, yani kupambana utukufu wa Rajab, sio utukufu wa Rajab, na anakuwa anajiandaa kupambana na mwezi wa Ramadhan. Sasa anakuwa anaghafilika kwenye Shaaban. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-amal ila rabbil alamin. Mtume anamwambia Usama, lakini watu wengi hawajui huyu mwezi wa Shaaban ndio mwezi ambao vitendo vinapandishwa kwa Mola. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, napenda mimi vitendo vyangu vipandishwe nimeswaumu. Unaona vitendo vya mwezi mwaka mzima, vitendo vya mwaka mzima vinapandishwa huyu mwezi, kuanzia ile Ramadhan ya mwaka jana, ile Ramadhani ya mwaka jana ile, vile vitendo vyako vile vimeandikwa na malaika. Tukaingia Ramadhani yakuwa ni mwezi wa 9 wa Kiislamu, tukaingia kwenye mwezi wa 10 Shawwal, mwezi wa 11 Dhulqaada, mwezi wa 12 Dhulhijja. Hapo pote vile vitendo vyako ulikuwa unafanya vimekusanywa, zile swaumu zako, kama umejaliwa kwenda hija, kama umejaliwa kwenda umra, vimekusanywa. Mwezi wa kwanza Muharram ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Awwal, Jumada al-Akhira, Rajab, yale yote ulifanya. Hivi sasa kwenye Shaaban 1444 katika miaka ya Kiislamu ndio vile vitendo vyako vyote vinakusanywa vinapandishwa mbinguni. Ndio maana mimi Mtume anasema naswaumu ili vitendo vyangu vipandishwe. Nimeswaumu maana yake kana kwamba nambembeleza Allah, kweli nimefanya majanga Allah, lakini mwisho si ndio natazamwa, niko naswaumu Allah. Ni kama hivyo kazini kwako umefika umechelewa, utatoka haraka haraka. Umefika kazini umechelewa, umekosea, ushaomba msamaha, kusema itabidi sasa uboreshe sasa, ujipe kidogo kamuda ili umridhishe bosi. Sasa na wewe umeishi mwaka umefanya majanga yako na Shaabani hausaumu. Hapo sasa Allah anakusajidia mabaya, anakuandikia vibaya. Ndio Mtume swalla salam anaambia Usama bin Zaid, mimi naswaumu ili Allah tabaraka taala aone huyu mtu, huyu mja wangu, huyu kipenzi changu yuko katika swaumu. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anambembeleza Allah.
Sasa sijui mimi na wewe ni aje? Huyu alikuwa hafanyi dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hafanyi dhambi umuman, hafanyi zile dhambi ambazo ni za kwetu sisi, yeye hana. Yeye dhambi zake ni zile ndogo ndogo, lakini sasa sisi tuna kubwa nyingi, lakini Shaabani na kwenda hatukuswaumu. Sasa kauliza mwenye kuuliza, mbona Alhamisi na Jumatatu vitendo vinapanda pia? Vile ni vitendo vya kila wiki, vile vitendo vya kila wiki, ama hivi ni vitendo vya mwaka mzima. Kwa hiyo tupo Waislamu, ni juu letu tujitahidi kuswaumu Shaaban siku nyingi, lakini kuna swaumu za aina mbili hazifai Shaaban. Kuna swaumu za aina mbili hazifai Shaaban. Swaumu ya kwanza mtu mwenye amelala akasahau kuswaumu, ikifika tarehe 15 hakuna tena kuweza kuswaumu. Ikifika tarehe 15 ya Shaaban haijuzu kuswaumu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha intasafa Shaaban fala tasumu, Shaaban ikiwa katikati msirudi kuswaumu, kwa sababu hapo sasa inakuwa sio mazoezi. Mazoezi yako karibu na mechi, yaani unaanzia tarehe 15 utafika Ramadhani kutabani, unaomba usaidizi, unaomba mtu akupiga jeki, lakini inabidi mtu aanzie mwanzo. Ukianzia mwanzo au mwanzoni mwa Shaabani ukamalizia kwenye 20, 25, 15, utafika kwenye Ramadhani uko sawa. Kwa hiyo swaumu ya kwanza haijuzu au haifai au haipendezi kwenye Shaabani we kuanzia 15. Allahumma, mtu mwenye kuwa na ada ya kuswaumu Alhamis na Jumatatu anaweza kaendelea baada ya saumu ya 15, lakini hapana kuanzia Shaabani hapo. Na saumu ya pili ya Shaabani inadhihirika ifai ni kusaumu Shaabani yote kuanzia tarehe 1 mpaka 30 ya Shaabani, hiyo ni saumu haifai. Watukufu wa Islam, nimalizie jambo la mwisho la nne, ni jambo ambalo watu wengi huwa tunakuwa tunapokea Ramadhani kwalo. Huu wakati tuko katika hizi tarehe, Ramadhani imekaribia, mara nyingi unaweza kaingia kwenye simu yako, kwenye box yako, unashtuka mtu anakuomba msamaha. Hii point tuimalizie, ni muhimu, nyeti inahitajika hii. Unashtuka tu mtu anakuomba msamaha, tena msamaha wa kikodi. Yaani tunapenda makodi sisi, anakupiga kodi ya msamaha, eti kama nimekukoseaga tusameheane, kama umenikoseaga, maanake haukumbuki umenikoseaga. Sasa unaniambia msamaha wa nini? Sasa hivi kwa hivi sasa mashallah tuko na simu inaonyesha kama mkono hivi, au unapeana mkono, unapeana mkono, maana yake huu ndio msamaha. Watu wasema huu ndio wakati wa msamaha. Kwa kweli watukufu wa Islam, hili jambo kuna hadithi ambayo au kuna athari kutoka Bin Mas'ud radhiallahu anhu, nimeiona, labda watu wameichukulia hii. Ibn Mas'ud aliulizwa, kaifa kuntum tastaqbiluna Ramadhan, nyinyi huwa mnapokea Ramadhani vipi? Mmekuwa mnapokea Ramadhani vipi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema, ma kana ahadun minna yajru'u idha dakhala hilalu Ramadhan wa fi qalbihi dharra hiqdin ala akhihi almuslim. Eti wakati wa Mtume alikuwa hakuna mtu anaweza kuthubutu, hakuna mtu alikuwa anaweza kuthubutu kuingia kwenye Ramadhani na kwenye roho yake kuna punje ndogo ya bifu na chuki kwa ndugu yake Muislamu. Hilo lilikuwa liwezekani. Yaani maana yake watu tuko na ugopa mwezi wa Ramadhani uandame, uchomozi, uonekane. Mimi na mwenzangu hatujasemeshana, mimi na mwenzangu tuko na bifu, tuna chuki, tunanuniana. Wakati wa Mtume hakuna mtu alikuwa na hiyo ujasiri, hakuna mtu alikuwa na roho ngumu kama hiyo. Hili watu wa Islam, na hii athar ndio ilisababisha watu wengi, utaona kabla ya Ramadhan meseji za kuombana msamaha, tena msamaha wa kodi, sio ile msamaha bwana, mimi nakumbuka mwezi fulani kuna pesa yako fulani umenikopeshaga lakini umesahau. Bwana, unaweza kanisamehe? Ah, sio msamaha hivyo. Unamfuata mwenzako waziwazi, bwana, ndugu yangu mimi samahani, nimekukosea, nisamehe. Sio msamaha wa hivyo. Kama nimekukosea nisamehe, ndio huyu mwezi. Msamaha wenyewe unaomba msamaha. Yaani msamaha unaomba jinsi unapoomba msamaha, unaomba tena uombe, uniombe msamaha kwa jinsi ulivyoniomba msamaha. Ndio misamaha yetu. Hata Allah tabaraka taala, watu siku hizi wanatubia kwa Allah. Tauba jinsi wanavyofanya Sheikh. Tauba yenyewe inaomba kufanya tauba. Unamfanyia Allah tauba ambayo unaomba tena na wewe hiyo tauba tena umuombe Allah msamaha, umemfanyia tena kosa kwa hiyo tauba yako. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ukienda kumwomba mtu msamaha na wewe unajua kama umemsamehe, umemkosea, akisha unamwambia kama nimekukoseaga nisamehe, basi ujue kwamba huyo msamaha ulimkosea tena. Kwa hiyo kama ulimkosea mtu ni kitu ambacho kinastahili umrudishie, mwambie wazi. Sema ile nguo yako imeniazima, nimeitumia imechoka, au ile hela yako nimeshindwa kukurudishia, samahani. Ndio msamaha jinsi ulivyo. Au kama ulimteta mtu unamuomba msamaha, lakini sio mpaka umwambie ulichomkosea. Ukimwomba mtu msamaha si lazima umwambie ulichomkosea, kwa sababu mfano ukiwa ulimteta mtu kana kumwomba msamaha, mimi nimekuteta, nisamehe, atakwambia ehe, umeniteta nini? Unaweza kuwa ulimteta vibaya Sheikh, ukimwambia unamletea stress, hata akakusamea kweli, lakini anabakia kwenye nafsi, ndio amenisema vile kweli, hata kama nimemsamehe, ameniteta vibaya. Au kuna wakati hata mtu unaweza unaenda kuomba msamaha, asha unamwambia jinsi ulivyomteta, anakwambia wallahi sikusamehe, kwa sababu unakuwa ulimteta vibaya, sababu umesema vibaya kweli. Na ndio maana Sheikh Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim wanasema kwamba hapana kumwambia mtu kosa lenye yani yale maneno uliyomteta au lile kosa ulimfanyia, sio lazima umwambie. Wewe mwambie nimekufanyia kosa, mimi nimekufanyia kosa, nisamehe. Sio lazima umwambie ni kosa gani. Na pia kitu kingine, ikiwa kama ulimteta mtu ukitaka kutubia, kama ule utesi hujamfikia, unaweza ukatubia peke yako siri na ukamtakasa pale ulimsema vibaya. Lakini kama ule utesi ushamfikia, hapo ndio inalazimika uende kumuomba msamaha. Watukufu wa Islam, kuomba msamaha ni ibada jalila, ni ibada tukufu. Kuomba msamaha ni ibada tukufu wallahi, na ni ibada ngumu kuomba msamaha. Na nitakusomeeni baadhi ya dalili za kuonyesha uzuri wa kuomba msamaha. Kwa kweli mtu ataendelea akiwa mkakamavu wa kutoomba msamaha, basi huyo atakuwa sio muwafaka kuwafikishwa. Allah kwenye Qur'ani anasema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ukiwa na tabia ya kusamehe ukaboresha ukasuluhisha, ujira wako kwa Allah, malipo yako yako kwa Allah. Hakuna mtu anaweza kukulipa. Msamaha hauna malipo Sheikh, lakini msamaha una sharti, unasamehe, unasuluhisha. Aso leo mimi nishakusamehe, lakini sitaki mazoea. Hapo sasa umesamehe, sitaki salamu yako, nishakusamehe, sitaki salamu. Sasa umesamehe aje? Wewe si utapeli. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ukisamehe, suluhisha, tengeneza mambo. Abu Umama huyu ni sahaba aljalil, anasema hivi, Mtume amesemaga al-imanu, mtu wa imani wa kweli, aswabru wa samaha. Imani ya kweli ni mtu mwenye kuwa na subira na msamaha. Ukionaga mtu yuko na subira na kusamehe, huyo ndio yuko na imani kwa shinda watu wote. Hata ikiwa kwamba wewe una elimu ukasoma mpaka vitabu vikakuangukia kwa elimu yako, lakini kuna mtu mwingine hana elimu lakini yuko na subira na msamaha, huyo anakushinda imani Sheikh, na hata daraja anakushinda peponi. Uwe unaswaumu sana, unasali sana, lakini subira yako ndogo, msamaha wako umefeli.
Basi wewe mbele ya Allah tabaraka taala uko chini sana. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Watu kusema hii nataka kuonyesha kwamba msamaha ni jambo ambalo dini imelihamasisha wakati wote, sio wakati. Hii athari ya Ibn Mas'ud si sahihi. Ibn Mas'ud walipomuuliza kwamba walikuwa wanaidiriki Ramadhan kwa kusameheana, hii si sahihi. Huyu wakati kwa hivyo sio wakati wa msamaha. Ramadhani haipokelewi kwa kuombana msamaha. Ramadhani inapokelewa kwa kusaumu Shaaban. Ramadhan inapokelewa kwa kusoma Qur'ani sana. Ramadhan inapokelewa kwa furaha, lakini si kwa kuombana msamaha. Kuombana msamaha inatakikana pale pale ukimkosea mwenzako, muombe msamaha, kwa sababu ibada ya kuomba msamaha ni ibada inatakikana kila siku. Ukifa bila kuomba msamaha, mambo ni mazito. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kila siku Alhamis na Jumatatu vitendo vinapandishwa, watu wanasamehewa wote isipokuwa watu wawili, mtu mwenye anafanya shiriki na mtu ambaye baina yake na mwenzake pako beef, huyu asamehewe. Sasa unangoja zile Alhamis zote na Jumatatu zote zimepanda, husamehewi, husamehewi, unangoja mpaka kwenye Shaabani. Msamaha watukufu wa Kiislamu ni ibada jalila, inaomba mtu kila siku awe tayari kwenye nafsi yake. Sawa, mimi najua mtu anaweza kuwa uko na hasira siku mbili siku tatu, lakini baada ya hapo nenda kama msamaha mwenzako kama umemkosea, na hata kama yeye ndiye alikukosea, nenda kumwomba msamaha. Kwa sababu gani? Allah anatuambia kwenye Qur'an eti wa uhdiratil anfusu shuh, nafsi tumeumbwa kwa kila mtu anaona kama ameonewa. Tukutana watu wawili wagombana, ewa kama mtu kama mwenzako msamaha, kama mimi siwezi kumwomba msamaha ndio amenikosea, na yeye yule anakuambia siwezi kumwomba msamaha ndio amenikosea. Sasa nani amkosea mwenzake? Na pale Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, wa khairuhuma, mbora wao ni yule mwenye atamuanza. Yaani unafuna jishusha hata kama kweli alikukosea wewe ulikosewa. Ewa ndugu yangu, nakubali mimi nimekosea, nisamehe. Sasa kama hakukusamehe ni yeye sasa. Maana kuna watu wengine wana hasira. Kuna watu wana hasira, kutoa msamaha sio kitu cha kawaida. Mpaka mtu mwenyewe anafikisha kisa, anaambia nimetaka kwenda hija, watu wakatuambia unaona historia ya Ramadhani. Ramadhani sitaki kuingia, niko na nongwa na mtu. Akamfuata mwenzake, kuna beef miaka mingi. Ila anataka kwenda hija, tusameheane. Hivi ndio huyo unaomba msamaha. Nenda hija na kusamehe na hija, lakini ukirudi tunaendelea pale pale. Yaani subhanallah, yani kuna watu wako na yani mambo ni magumu sana kwa kusamehe. Allah tabaraka taala tumuombe atujalie sana moyo mpana wa kusamehe. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ismah yusmah lak. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ismah yusmah lak, uwe na tabia kusamehe na wewe utasamehewa. Na sehemu nyingine akasema tena, man la yaghfir la yughfaru lahu, mtu mwenye hana tabia ya kusamehe basi ajue na Allah na yeye amsamehe. Ikiwa kama wewe huna ile tabia, mtu alikukosea wewe kuomba msamaha, usamehe au msamehe, basi ujue makosa yako yote unafanyaga tauba, haikubaliki tauba yako yako pale pale, siku ya kiyama utakutana pale pale. Mmeona watukufu wa Kiislamu kwamba ibada ya kusamehe ni ibada kubwa, ni ibada nzito. Kwa hiyo hii ibada gisi ilivyo kubwa na gisi ilivyo ni nzito, si ibada ya kuweka tu siku ya Shaabani, si ibada ya kulimbikiza mpaka leo. Hii ni ibada watu wa Kiislamu tuishi nayo miaka yetu yote. Kweli mwanadamu ni mwanadamu, unaweza kuwa mtu alikukasirikisha kweli sana, kusema msamehe inaomba muda, lakini ukijaliwa na Allah nafsi yako ikawa imepungukiwa na ile hasira, moja kwa moja jitahidi umfate ndugu yako umsamehe, au kama alishakufuata ukamkatalia kumsamehe, muitishe, mwambie ule msamaha wako nimeukubali. Tumalizie hichi kisa cha mwisho darasa letu la leo, kinaonyesha umuhimu wa msamaha na kitakuwa na faida zingine za nje nje. Hudhaifa radhiallahu anhu ni sahaba wa Mtume mwema, anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam swalla dhata yaum, salat alghadat, amesali sala alfajiri. Famakatha sallallahu alaihi wasallam fi musalla. Nisikilieni hadithi vizuri, khitamuhu misk, mwisho wake ni misk. Tunaimalizia hii hadithi, ni hadithi wengi hatujaisikiaga. Mimi nilivyokuwa naandaa mada nimeisikia, ilikuwa mara kwanza naisikia jana. Kweli ina vipande vingi ambavyo shaga visikia, lakini sasa ndio mara kwanza inanifikia kwa urefu wake kwa pamoja jinsi ilivyo. Isikilize tuimalizie hii. Mtume amesali sala alfajiri, kasali sala ya alfajiri. Baada ya sala alfajiri akabakia kwenye musalla, sehemu alisalia, hakutoka msikitini. Pale pale alisalia, hakutoka msikitini, akabaki pale. Falamma ata dhuha wa huwa la yatakallam, maswahaba wakashangaa. Mtume alimaliza kusali, kawaida maswahaba wanamheshimu Mtume, akimaliza kusali wanamgoja, akisimama akitoka na wao wanatoka. Lakini hapo wakashangaa, Mtume hatoki na wenyewe wakabakia, tutaendaje? Sawa, kama wataenda wawili watatu kwa sababu ya kuwahi kazi, lakini wengi wao hawatoki, wakabaki mpaka ikafika dhuha, wakati wa saa 3 saa 4 ya asubuhi. Mtume alikuwa azungumza, amekaa tu kimya, na wenyewe wamekaa hawamsemeshi mpaka yao waanze. Lakini kichowashangaza wakaona Mtume anacheka mwenyewe, dhahik, akacheka. Tasawwar, mtu amekaa kimya, wanasema ule mtu kuna stress ule. Asha baadaye tu ghafla wanaona mtu anacheka. Hapo kidogo nafikiri anaanza kuona hela yake anza kuwa zimeruka. Lakini sasa Mtume anacheka nini? Wakamwacha. Wabaqiya fi musalla hatta salla dhuhr, mpaka sala ya dhuhuri akasali, akabaki mpaka al-asr. Maswahaba wanashangaa, akabaki mpaka magharibi, pale pale paliposalia akabaki mpaka isha. Yani siku nzima Mtume alibaki wapi? Msikitini, ile ile sehemu ya imamu anasalisha. Hakwenda adabuni, hakwenda kutawaza, hakwenda kwake, hakutoka, hakwenda sehemu hata moja. Sallallahu alayhi wasallam. Thumma dakhala baitahu, kisha baada ya hapo, baada ya Isha, Mtume akawa ameingia ndani kwake. Maswahaba hawakumwacha. Faqalu ya Aba Bakr, Abu Bakr, ala sa'alta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amma sanaa hadha al-yawm, tulikuwa tunaomba utuulizie wewe, ndio kipenzi wa Mtume, kuhusu aliyoyafanya leo. Laqad sanaa fi hadha al-yawm amran ghariba, leo Mtume alifanya jambo la maajabu. Hawezi kumuuliza sasa, Mtume hakuambia. Inabidi kila mtu unajua gisi ni nani utamtumia, kila mtu anamjua ni nani utamtumia, kwa sababu kuna mtu fulani ukimwona ndio unajisikia umwambie mambo yako, lakini kuna mtu mwingine hujisikii. Sasa wakaona Abu Bakr swahibuhu fil ghar, rafiki yake waliokimbia wanatoka Maka pamoja, wakamtuma, nenda ukatuulizie Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye atakwambia, lakini sisi huenda akatupiga chenga, nenda wewe. Fasalahu Abu Bakr radiyallahu anhu faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaulizwa na Abu Bakr akajibu. Sikilizeni sasa hapa, hapa ndo panaanza kunogea. Inna Allaha arada alayya ma huwa kain min amri dunya wal akhirah, Allah amenikusanyia pale nimaliza sala tu alfajiri pap, Allah akaniletea mambo yote yatakayokuwepo mpaka siku ya Kiyama. Fayajma'u Allahu alawwalina wal akhirin, akanifikishia mpaka siku ya Kiyama jinsi hali itakavyokuwa. Allah atawakusanya watu wote wa mwanzo na wa mwisho. Fayatuna ila Adam hina yuljimuhum al-araq, siku ya Kiyama watu watakapofufuliwa, kila mtu atajikuta kwenye arasati al-qiyama, uwanja wa Kiyama, watu na mizigo ya madhambi, kisha patakuwa Jua likali, watu watatoka jasho mpaka wengine watazama kwenye jasho zao, watazama kwenye jasho Sheikh. Watu watakuwa na uoga mpaka itafikia hatua baada ya muda mrefu watu kusimama kwenye uwanja wa Kiyama na uchovu, itabidi watu watafute njia gani Allah atakuja kuhesabu. Mmefufuliwa, mko katika uwanja wa hesabu, wenye mizigo yao ya madhambi wako hapo, wenye jasho zimewatoka, wengine zimewafunika, watu wako na kiwi. Sasa Allah aje tuhukumu, basi wa motoni waingie na wa peponi waingie. Hakuna njia, Mola hatumuoni. Kiyama kiko hapa duniani, hisabu ni duniani, Mola yuko mbinguni, tutafanyaje? Ndio watu wataikaa mkutano wa dharura, tunafanyaje hapa? Tumkimbilie kiumbe ambaye yuko karibu na Mola atuombee. Ndio watu watakubaliana hapa, atakayetusaidia ni baba yetu aliyetuleta hapa. Nani baba yetu? Baba yetu ni nani? Adam. Yeye ndo ametuleta duniani sisi wote. Kwa hiyo inaonekana yeye na Allah kulikuwepo mazungumzo. Gisi ametuleta hapa duniani, tunamuomba atuombee kwa Allah aje kutuhesabu, atuambie anatupeleka wapi. Ndipo wataenda kwa Adam. Adam atamwambia, jamani, mimi nifanya kosa, sijui Allah atanihukumu aje leo. Hii siku ya leo Allah amekasirika, hasira hajawahi kukasirika. Watu wataenda kwa Nuh. Nuh ataambia, na mimi nifanya kosa jamani, nalilia kosa langu. Watu wataenda kwa Musa. Musa atamwambia, na mimi nifanya kosa. Watu wataenda kwa Isa, hatasema kosa lake, atawatupa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataenda chini ya arshi, atamuomba Allah dua ndefu. Kisa hicho kinaathiri, ni kirefu, sikikusudii kile kisa chote, labda kina siku yake, lakini ninachokusudia mimi ni hichi cha hii siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipobakia katika msikiti wake mpaka usiku, Allah tabaraka taala atawaita manabii, atamema manabii, waombeeni msamaha mnaowataka. Kila nabii atamwombea msamaha anayemtaka, bana fulani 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 ni wafuasi wangu na wajua. Kila nabii fulani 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 mfuasi wangu na wajua, wafuasi wangu na wajua, kwa majina, kwa sifa na nini. Lakini patabaki watu wengi, kwa sababu kwanza sisi hatukuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huenda mtume hatujui, au huenda sifa za mtume atataja kwenye umati wake sisi hatuna nazo. Mathalan anaweza akasema watu waliokuwa na swaumu kwenye umati wangu waingie, watu waliokuwa swaumu Shaabani kwenye umati wangu waingie. Huenda wewe haukuwa na swaumu Shaabani, huenda. Lakini patabakia watu wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam atafika, Allah tabaraka taala atafika na waita as-siddiqin, watu wa kweli, wale watu wa kweli, nendeni mkawaombe msamaha wenye mnawajua. Wa kweli ni watu gani? Mkweli watu wa Kiislamu ni yule ambaye anaamini dini inavyosema, hata kama akili haidiriki. Nataka kuwa mkweli, sababu ziko daraja nne katika Uislamu. Daraja ni hizi nne, hakuna ya tano. Daraja tukufu Allah amestaja kwenye sura An-Nisa, akasema faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Daraja ya kwanza ni manabii, daraja ya pili ni maswidiq. Siddiq mpaka leo mtu anza kuwa siddiq, sio zamani tu. Siddiq anza kuwepo leo, ni mtu mwenye akiwa na hii sifa ni siddiq. Sifa gani? Chochote chenye dini imesema unakikubali hata kama lojiki haikubali, tena unakitendea, unakiweka kwenye vitendo, ndio kwa siddiq. Na Allah ametuhakikishia kwenye sura tu Az-Zumar akasema, faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba wa kadhaba bisidqi idh jaa.
Alaysa fi jahannama mathwan lilkafirin, ni nani ambaye amedhulumu kuliko yule ambaye amekadhibisha ukweli ulipomjia? Hivi kweli jahannam si mafikio ya makafiri? Walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, na yule ambaye atakuja na ukweli na wewe ukaukubali ule ukweli, wewe ni mcha Mungu. Ukijiliwa na ukweli, yani ukweli dini, ukakubali, wewe ni mcha Mungu. La ilaha illallah. Yani wewe ukisikia dini nasema ukakubali, hata kama ukulifanya, wewe ni mcha. Hii aya ndio inasema hivyo. Penye inaniathiri sana hii aya ni hizi aya mbili za chini, zisikizeni vizuri. Lahum ma yashauna inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin. Mtu mwenye iko na tabia akiletewa ukweli na ukubali wa dini, huyo atapata atakalo kwa Mola wake. Hayo ni malipo ya watu wema. Sikia gisi Allah anawadekesha sasa hao watu wa kukubali ukweli. Liyukaffira Allahu anhum aswa ma amilu wayajziyahum ajrahum biahsani alladhi kanu ya'malun alaysa Allahu bikafin abda. Liyukaffira Allah, ukiongea na tabia ya kukubali ukweli wa dini, Allah anakuvutia mabaya uliyoyafanya na anakulipa mazuri uyafanyayo. Yani yale mazuri Allah anayasajili, mabaya anayavuta, kwa tabia tu moja nzuri ya kukubali ya dini, ya kukubali ukweli. Waqad jasada hadha almaana as-siddiq al-awwal, na hii maana aliiweka kwenye pratique, kwenye mwili mkweli wa kwanza Abu Bakr Siddiq. Nataka nipige mfano tu mdogo ili unielewe katika ibada, najua hujanielewa vizuri. Abu Bakr Siddiq ndio atakuelewesha vizuri, kwa sababu ndio jina amelichukua yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka ametangaza utume, wakampinga wengi, wakakubali wadogo, wanamtafutia dosari, wambebeshe miba na kundi la nyuki, wanatafuta, mtafuteni, mchunguzeni, muone atafanya kitu gani kibaya, tumwaibishe kwacho. Mtume anaenda Palestina usiku mmoja, anapanda mbinguni huyo huyo usiku, jioni usiku isha yuko pamoja nao, alfajiri yuko pamoja nao. Alienda Palestina. Palestina zamani, hichi kisa kielewe kiwakati wa kutembea na farasi na ngamia na punda. Hichi kisa usikielewi huyu wakati wetu wa kutembea na ndege, hautakielewa vizuri, lakini chukule wakati hakuna ndege. Palestina na Maka ni mwezi kwenda mwezi kurudi. Mtume kaenda usiku mmoja na ziada, akapanda juu mbinguni. Allah alimuonyesha vitu vingi huko, akamtoa stress, akamuonyesha pepo, akamuonyesha moto, akamweka na sehemu ambayo hakuna ambaye ashagawahi kuifika hiyo sehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anateremka duniani, Mtume anaikaa pembezoni mwa Kaaba mahmuman, yuko na masikitiko. Kawaida alikuwa stahili Mtume, hiyo ni mkafa, ni mshahara Mungu alimpa kwenda kuonyesha sehemu yako peponi, Sheikh. Kwenda unafika sehemu Jibril akufika, wanakuambia watu wa tarikhi, kuna nafasi alikuwa anaenda Jibril mbinguni. Mtume akaona Jibril anasimama. Mtume anamwambia Jibril, mbona unasimama? Anamwambia hiyo sehemu, lau khatawtu khatwatan ihtaraktu, nikipiga tambo naungua. Hiyo sehemu ilifika wewe, hapo hapo ilifika, mimi nikipiga tambo naungua. Mtume anapita, Sheikh. Maanake Mtume akaja kujigundua kumbe yeye ndo kiumbe wa kwanza yuko karibu na Mola, hata malaika wamfikirii.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana sayyidu waladi Adam wala fakhra, asema mwenyewe, mimi ni mbora wa watoto wote wa wanadamu, tena sio kujifaharisha wala kujisifu. Sasa aliona hiyo hali yote, maana yake anastahili kifua chake kiwe kizuri, kiwe kipana, si ndio hivyo? Lakini mtume yuko kwenye Kaaba ameshaona hayo yote, eti kuna stress, amejikunja. Unajua kwa nini? Pana siri hapa. Mtume anajua hawa jamaa wananipinga. Sasa na habari ambayo nimepewa ni habari nzito, wataipinga na wakiipinga ni tatizo kwao. Ndio stress za mtume. Iko najifikiria nitawafahamisha aje, nitawaelewesha aje? Ya subhanallah. Hivi kweli mwisho wa mwezi watu wakipokea mishahara yao kazini, si wanakuwa wanacheka cheka? Watu wanakuwa wanacheka cheka na furaha furaha, hata ukimtukana mtu akwambia umesemaje? Umesemaje? Kumbe alikutukana sababu mtu yuko na hela yake. Lakini mtume ndio wakati sasa wa kupokea, kwa sababu na yeye afurahi, lakini hafurahi. Hii ni kutuonesha mtume alikuwa aje na uchungu na umati wake. Fi'lan, mtihani wa Mungu na fitna, mtu wa kwanza alianza kumpitia mtume ni adui wa kwanza wa kwake, ili ule mtihani ukamilike. Nani? Abu Jahal. Fika pale kama sasa acha nimjongelee huyo mtu. Akamjongelea Muhammad, hal min jadid baina qausaini, yani kuna jipya, kuna yani maana kana kwamba unajua adui yake atakwambiaje, kuna uzushi mpya, kuna kituko kipya unataka kutufanyia. Mtume akamwambia ndio, kuna kituko kipya. Ni kituko kwa Abu Jahal, ni kituko kabisa. Nimekwambieni hichi kisa kichukueni ule wakati wa zamani, hapana wakati wa leo. Akaambia kuna nini? Mbona naona mtoto wa ndugu yangu huko na stress. Anataka anamuita mtoto wa ndugu yake. Si kwani Abu Jahal akamuita mtume mtoto wa ndugu? Anataka ampe habari. Akaambia kuna nini? Mtume akamwambia hivi hivi, unajua kama mimi nimeenda Palestina? Kabla mtume hajamalizia akamwambia na hivi uko pamoja nasi? Mtume akamwambia ndio. Abu Jahal akasema hapa kabisa nampata. Watu wanakuwa wanamkubali, kuna watu wakiwa wanamkubali kubali, wanasema kama ni mkweli, wanasema kama mimi ninamuonea husda. Hapa nampata nammaliza. Akaambia lakini sikiliza, ya ibn akhi, ndio mara kwanza Abu Jahal anamuita mtume ya ibn akhi, mtoto wa ndugu. Sikiliza kwanza. Hivi nikiwaita hao watu utawaambia hayo umeniambia mimi? Kwa sababu yani kama ni zawadi kwa Abu Jahal, zawadi nzuri. Watu wanafika wanamuona mtume kama ni muongo. Lakini anaogopa kuna wakati mimi naweza kaongea na mjomba Rama vitu ambavyo pakija watu hawezi kusema au mimi siwezi kusema, si ndio hivyo? Kuna vile vitu vya watu wawili. Sasa Abu Jahal anaogopa labda watu wakija mimi nikiwaambia anataka nikatalia. Sasa ndio acha nimuulize, utayasema hayo kwa ananiambia mimi? Mtume akamwambia nitayasema. Abu Jahal kwa roho nzuri kweli anafanya dawa ya kuwaita watu. Kama hizi tangazo zetu za mhadhara, Abu Jahal anafanya utangazo, watu njooni, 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 njooni. Watu wakakusanyika. Abu Jahal akakataa kuyasema yeye, watu wanaona ni muongo. Akamwambia ibn akhi akhbiruhum ma akhbartani, waambie uliowaambia. Mtume akamwambia jamani, mimi nimeenda Palestina usiku wa jana. Hakumaliza wote, na hivi huko pamoja nasi? Maana yake unajua ukienda usiku wa jana, si utarudi baada ya mwezi au miezi miwili, kwa sababu mwezi kwenda mwezi kurudi, na huko pamoja nasi? Mtume akamwambia naam, niko pamoja naye. Watu hawakumsemesha kitu, walitoka tu tofauti. Kuna watu walitoka mikono iko hapa juu hivi, kuna watu wengine walitoka wapiga makofi. Yaani huyo akupiga makofi anatoka anasema, eh bwana, ndugu kachanganyikiwa, ndugu hivi amekuwa mwenda wazimu. Wengine wenye waweka hapa wanasema sasa hii ndio too much, anasemaga mambo hapa amezidi. Na watu wenye walikuwa walimkubali mtume wadogo na wenyewe wakaritadi, wakasema kweli tulikuwa tunamkubali Muhammad kama kwa ukweli, lakini kwa leo amezidi kipimo, hatukubali. Mahalu shahi, Abu Bakar alikuwa hayupo. Kila mtu kimfikishia habari anashtuka, lakini kwa hii wakati wetu wa leo inashtua hiyo habari wala ishtusha. Mtu aje hapa sasa hivi alikuwa pamoja nasi siku kadhaa, siku jana atuambia mimi Nimetoka Afrika, nimeruka Afrika nikarudi kwenye wiki moja au siku mbili. Hata ukichukua zile ndege za haraka haraka siku moja inawezekana, unaruka unarudi. Basi watu wakawa wamemkadhibisha hivyo. Mtu mmoja akaenda kwa Abubakar, akamwambia Abubakar, umeshasikia yeye anasema ndugu yako, rafiki yako? Anasema nini? Anasema hivi, ameenda Palestina jana na amerudi. Abubakar hakusema hivi, acha nikahakikishe kwanza kama amesema. Sikia kile alivyosema. Na hii asli watu wa Islam tuichukue katika dini, tumeiacha watu wengi. Abubakar akasema hivi, kama amesema ni kweli, na sisi tuchukue asli. Kama dini imesema ndio hivyo. Ile ya sisi tunasemaga why, hiyo tuiache kwanza. Wakikwambia kitu cha dini unasema why, koma, parfait. Hiyo acheni. Dini ndio imesema. Kama dini imesema nakubali. Uone kielewa, sielewa, lakini dini imesema nakubali. Hapo unaweza kuwa siddiqul awwal. Ndio kisa Abubakar amekuwa siddiqul awwal, wa kwanza kabisa. Kwa hiyo Allah tabaraka taala atawachukua maswidiqin wawaponye watu wao, watawaponya. Wakimaliza kuwaponya, patakuja mashuhada watawaponya. Kisha pakimaliza hao wote, fayaqulu Allahu azza wa jalla undhuru hal fi nnari min ahadin amila khairan, nendeni motoni mkamtazame, je, kuna mtu alifanyaga kheri iko motoni? Faqalu naam, wataambia Allah, yupo mtu, ataletwa mtu. Faqila lahu amilta khairan, ataulizwa uliwahi kufanya khairi? Faqala la, atasema mimi sijawahi kufanya khairi. Faqala la ala inni kuntu, lakini nakumbuka khairi yangu moja, kuntu usamih annas fil bay', khairi yangu mimi nilikuwa na tabia ya kuwasamehe watu kwenye biashara yangu. Mtu ukija kununua biashara huna hela na kusamehe, ukinikopa hauna jinsi ya kurudisha na kusamehe, ndio tabia yangu. Na kuna hata wakati mtu anarudisha na kataa, lakini ana madhambi yake ya motoni. Hilo ni moja. Faqala Allahu azza wa jalla, sikia hisi Allah atasema, ismahu lahu kama samiha liibadi, msameheni huyu kama jinsi alivyowasamehe waja wao. Kwa hiyo tukufu Islam, sisi tunamfanyia Allah makosa usiku na mchana. Ukitaka Allah kusamehe, uwe unawasamehe wenye kukosea. Hii inaonyesha jambo la msamaha ni jambo lizito sana, likubwa. Thumma qala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaendelea kumwambia Abubakar, walimtuma, ahunaka ahadun fi nnari amila khairan qat fautiya birajulin faqala lam a'mal khairan qat, ataletwa mtu mwingine motoni, umefanya kitendo kizuri? Atasema sikufanya kitendo kizuri, isipokuwa tu mimi siku nimekufa, aliwaambiaga watoto zake, nichomeni na hakikisha nimegeuka majivu, kisha mchukue ile majivu muyaweke pembezoni mwa bahari, upepo yarushe, Allah anikose siku ya Kiyama, siniadhibu, nimefanya makosa mengi. Yaani mzee huyu alifanya makosa miaka yote mengi, sasa anaona pia amefikia anakufa, Allah atamwadhibu. Akawaambia watoto zake, mimi niko na ujanja gani? Nikifa nichomeni, muhakikishe nimegeuka majivu, kisha yale majivu muhakikishe upepo umepeperusha, yasiwi hata sehemu moja, yasipandiani, ili Allah asije kunifufua. Allah tabaraka wa taala atamwambia ni kitu gani kilichosababisha ufanye kosa hilo? Atamwambia Allah, makhafatuk, nimekuogopa, nimeogopa. Faqala Allah udkhulu aljanna walak mithl mulki maliki dunya wa ashra amthaliha wa ashru amthalihi. Allah atamwambia kwa sababu ya kuniogopa ingia pepo, na ninakupa pepo sawa na mfalme wa duniani mara 10.
Yani atampa pepo sawa na mfalme wa duniani mara 10. Unajua kwa nini? Alifanya ibada ambayo watu wengi hatuona, kumwogopa Allah pamoja na madhambi yake yote. La, ule jamaa atamwambia Allah, mbona mimi sikuelewi? Unasemaje? Niingie peponi? Nifanya kitu gani? Yeye haoni jambo lake alifanya vizuri. Taingia peponi aje? Atafikia kumwambia hili neno. Acha nilisome kwa Kiarabu. Atadhaku bi. Unanikejeli? Anaambia Allah. Unanikejeli? Ni pale penye mtu unamsifu, unasikia mtu anakusifu vitu kufanya. Sio kama yuko anakutukana. Kama mtu anakuambia uko bilionea na ukula jana, unaona yuko anakutukana. Sasa yule jamaa anambia anajua nimefanya makosa mengi. Sasa Allah ananiambia niingie peponi, anaipa sawa na dunia mara 10. Faqala sallallahu alaihi wasallam huwa wa hadha huwa dhahki hina ma dhahiktu min ad-duha. Ndio maana mimi nimecheka ile saa mchana mnaona nimecheka, ni hapa ndio nilikuwa nimefikia katika hichi kisa Allah alikuwa ananiambia. Allah ameniletea akanionyesha, ndio nikacheka. Kona mwanadamu hajui jinsi Allah anavyotoa, hajui jinsi Allah tabaraka taala anawapenda wanadamu. Kwa Islam hichi kisa kinatuonyesha uzito wa msamaha na uzito wa kumwogopa Allah tabaraka taala. Allah namuomba atujalie haya ambayo tumeyasikia yawe kwenye mizani yetu ya kheri, na Allah tabaraka taala namuomba atujalie tuwe daima wenye kufanya kheri na aturuzuku vifua vipana vya kusamehe na vya kuomba msamaha, na Allah atudirikishe Ramadhani awama madida wa azminatan adida, siku nyingi na nyakati nyingi, na sisi tuko na afya na siha na nguvu za kufanya ibada. Acha tuache mlango wa maswali madogo, lakini kabla maswali yenu ningependelea mimi niulize ya kwangu madogo tu, akisha nitafika na kuachieni nyinyi muulize ya kwenu,